Pembeni yangu niko na mama mjasiriamali na atatueleza kwa ufupi, atatudadavulia hichi ambacho kilichopo hapa mbele yenu mnachokiona. Habari yako mama?
Nzuri.
Naomba ujitambulishe jina na utuzungumze kidogo, hapa unatengeneza kitu gani?
Mi naitwa Fatuma Ali Masudi. Hapa natengeneza zulia la kamba za mnazi. Yaani kamba hizi zinatokana na mabaki ya makumbi yanayotupwa. Sasa mimi ile kutupa nachukua kama ndio malighafi yangu ya kutengeneza kitu kinachoeleweka. Tunachukua makumbi ya mabichi, tunaenda kuweka pwani muda kama miezi 6. Alafu nalitoa ganda, ile ikishafika miezi 6 unaenda kutoa ganda la juu lile ambalo haliloani, unapata ile hizi sumba zake ambazo zinakuwa zimelainika, mfano kama papai ambalo limeiva. Unazipiga piga zinatoka kamba. Zinatoka kamba tupu, mfano kama hizi. Tukishapata hizi tayari, nyingine tunazichemsha kwa ajili ya kupata rangi ya kuandikia. Nyingine tunasokota kamba kwa ajili ya kutandia. Hapo ukishatanda tayari ndo tunaanza kusokota, kuna kutengeneza zulia.
Nakuwaje? Yani sijaelewa kwenye kufukia wakati huu, kwenye eti kufukia kwenye kunini kuroweka. Yani unarowekaje kwenye maji mle mle unafungia unafanya?
Chimba shimo, unachimba shimo lisiwe kubwa sana, lisiwe dogo sana, kiasi cha kuzika yale makumbi mpaka yasionekane. Yanakaa mle kwenye maji. Sasa hata kama maji baharini yanatoka, lakini pale bado unyevunyevu ule bado upo. Kwa hiyo maji pale bado yanabaki mpaka muda wa miezi 6. Ukishafika miezi 6 unaenda kufukua. Ukishafukua kuna ganda moja ambalo haliloani, lile unatoa unatupa, unakamua, unabaki na fiber hizi ambazo ndio utazitumia kwa ajili ya kusukia mazulia.
Na hizi unapika kama kili,
Hizo unapika kama kili. Unachemsha, unatia rangi, ukimaliza kutia rangi unakoroga, kisha baadaye mchanganyiko ukiwa mzuri, unachukua hizi unatosa, unazigeuza geuza, zikiwa tayari unazitoa unazianika. Ukishamaliza zikikauka ndio na nyingine unasokota kamba. Mwingine kama hizi. Mwingine anasokota kwa mikono, mimi huwaga nasokota kwa mashine. Ukishasokota tayari ndio unatanda hivi kamba zako 17. Ukimaliza hapo unaendelea na kusuka. Kusuka unaweza ukaandika jina aina kama herufi, jina lenye herufi 7. Unaweza kuandika karibu, unaweza ukaandika njoo, unaweza yani neno lolote ambalo lina herufi 6 au 7 unaweza kuandika, hata 5.
hata jina langu.
Hata jina lako naweza nikakuandika. Ile hapa nimeanza na karibu, nataka niliendeleze jina la karibu.
Na unachukua muda gani kumaliza hapa ukiwa unaanza kama hili,
Masaa 3 tu. Masaa 3 nakuwa nimeshamaliza.
ukiwa umeshaziseti hizi?
Nimeshaseti hizo tayari, nikianza masaa 3 tayari namaliza.
Nani alokufundisha? Maanake wengine tunaona makumbi Mafia yapo mengi, hususan kama ukienda tarafa kaskazini, wakisha kufanya janguo la nazi, kitu kikubwa wanachofanya wanayachoma moto. Sasa hii
Poteza pesa nyingi sana. Wanapoteza pesa nyingi sana. Laiti kama kungekuwa na mashine kama zile wanazotumia watu wa Mkuranga katika ile mashine ya nani Sumba. Yani ingekuwa vizuri. Maanake hata nje tunaweza tukauza. Hata sisi tunatengeneza hivi tunaweza tukapata kwa urahisi. Aliyenifundisha, kulikuwa na shirika fulani la maendeleo ya Mafia. Shirika la maendeleo kipindi kile kama kwenye mwaka wa 83 hivi. Sasa na mimi nilikwenda kwenye shirika lile, nikaajiriwa pale, nikafundishwa, nikaelewa. Alafu kwa bahati kuna mwaka 88 nikapata bahati ya kwenda kusoma kwa wenzetu. Kwenda Sri Lanka kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi kwa ajili ya nani? Jinsi ya kutumia fiber. Tumekwenda kule tumekuta wenzetu wanatengeneza vitu vingi kuliko tunavyotengeneza sisi. Tunatengeneza mpaka samaki, kama ile picha ya samaki unatengeneza kutokana na kamba za mnazi. Alafu na yale makuju yake ya juu yale, kuna vitu ambavyo tunatengeneza hapa tu sikuchukua, lakini kuna unatengeneza picha yoyote. Kule nimetengeneza bata, nimetengeneza tembo na kuchezea watoto, au unaweza kuweka kama pambo tu.
Kwa upande wako soko lipoje na nani hasa unawategemea wateja wako?
Soko sio kubwa sana, soko ni la kawaida tu, unaweza, inategemea kipindi. Kama hivi kipindi cha mvua wengi wanakimbilia kwa sababu hawataki michanga ndani. Lakini kama siku za kawaida ni mmoja mmoja au kwenye mahoteli. Lakini sasa madamu ile kazi nimeshaizoea, ni kila siku natengeneza hata kama yawe mengi ndani. Iko siku utakuta umeuza mzigo tayari.
Tuzungumze na wanawake wenzetu ambao tunaona hizi fursa zipo zinafanyika kama hivi, wanachoma, fursa zinapatikana, zinaonekana, na neno gani kwao?
Mimi naomba wajishughulishe kwa sababu hii kazi sio kusema kama labda kazi utapata kila siku. Sio kweli. Na hakuna kazi ambayo unapata kila siku, labda kuuza maandazi na vitu vingine ndio utapata kila siku. Lakini kazi hizi za ujuzi kama hivi ni zinachukua muda kupata. Kwa hiyo unakuwa mvumilivu, mwisho wake wateja wanakuzoea, unakuwa unauza kama kawaida. Sasa mimi tangu nimeanza nimesomesha watoto wangu na sasa hivi na wao na kazi zao, lakini mimi bado naendelea. Wakina mama siboteke. Zile mali ambazo za kutupa sisi tukizifanya mali ghafi tunaendelea, tuko vizuri.
Asante sana. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, hatuna la ziada. Mama amepiga mwingi sana. Asante. Shukrani sana.